أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وساعاته أفضل الساعات، masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat, masaa 24 ambayo yanapita usiku na mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Masaa hayo huwezi kuyafananisha na masaa mengine yoyote. Katika darasa yetu hii ya pili tuliweka wazi na tukatanguliza utangulizi kuhusiana na masaa, ubora wa masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi, saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Hayo ni masaa, ni afdalu saat. Nukta ya leo ya kujiuliza ni hii hapa muhimu: limadha saatuhu afdalu saat? Kwa nini masaa yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan siyo sawa na masaa yaliyopo kwenye mwezi wa Muharram, kwenye mwezi wa Safar, kwenye mwezi wa Shaaban, kwenye mwezi wa Ramadhan? Kwa nini? Kwa sababu tano za haraka haraka. Sababu ya kwanza, masaa yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masaa ambayo muda wowote tunapotenda ibada yoyote, amali yoyote, amali hiyo inakubaliwa. Kwa ibara nyingine nzuri ni saatun idha amila fiha alabdu faamaluhu maqbula, ni masaa ambayo mja akifanya aina yoyote ya ibada katika masaa hayo ya mwezi wa Ramadhan, basi amali yake inakubaliwa.
Kwa hivyo wewe ukiswali swala ya fardhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, swala hiyo ni makbula. Ukiswali swala ya sunna, ukiswali rakaa 8 kabla ya swala ya dhuhuri, ukaswali rakaa 8 kabla ya swala ya alasiri, ukaswali rakaa 4 baada ya swala ya isha, baada ya swala ya magharibi afwan, ukaswali rakaa 2 kwa kukaa baada ya swala ya isha, ukaswali rakaa 11 za swalatu laili, swala ya usiku, ukaswali rakaa 2 kabla ya swala ya asubuhi, ukaswali ya asubuhi, ukaswali ya dhuhuri, ukaswali ya alasiri, ukaswali magharibi, ukaswali isha. Amali hizo zote ni makbula, zote hizo zinakubaliwa. Sasa ofa hiyo ya masaa huwezi kuipata katika miezi mingine yoyote isipokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika khutba yake ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja ya maneno aliyoyasema alisemaje? Wasaatuhu afdalu saat, masaa yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat. Kwa nini? Kwa sababu a'mal ndani ya masaa hayo amali zinakubaliwa, iwe ni swala, iwe ni dhikri, iwe ni dua, ni adhiya mnazozisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, iwe ni baada ya swala, iwe ni kabla ya swala, iwe ni wakati wowote, sadaka mnazozitoa ni makbula. Atakayepata taufiki akamfuturisha mtu kwa tendo lake hilo, amali hiyo ni makbula. Na ndiyo maana mwenyewe amesema katika khutba, wa amalukum fihi maqbul, na amali zenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, amali hizo zinakubaliwa. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, tunasoma katika riwaya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema, inna abwaba as-samai tuftahu fi awwali laylatin min shahri ramadana wala tughlaqu ila akhiri laylatin minhu. La ilaha illa Allah. Al-Allama Al-Majlisi kwenye kitabu chake Biharul Anwar juzuu ya 96 ametoa hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ali akisema, hakika milango ya mbingu hufunguliwa siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhani ikashaingia tu, siku ile ya kwanza milango ya mbinguni hufunguliwa, na wala haifungwi hiyo milango mpaka usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi unapoonekana wa Ramadhan, milango ya mbinguni hufunguliwa. Lini hufungwa? Milango hiyo hufungwa siku ya mwisho kabisa, mwezi ukashaonekana wa Idi, na milango ya pepo na milango nayo ya mbingu hufungwa. Inna abwaba as-samai tuftahu fi awwali laylatin min shahri ramadana wala tughlaqu ila akhiri lailatin minhu. Kwa nini ndugu zangu wapendwa, milango ya mbinguni inafunguliwa? Kwa sababu unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa unanyanyua mikono kuielekeza mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni ndiyo iko riziki yetu, lakini pili, mbinguni mambo yetu yote yameandikwa, yako huko mbinguni. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, mbinguni ndiyo ziko riziki zenu na yale ambayo mmeahidiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo yote yako mbinguni. Hayo yote yako mbinguni. Kwa hivyo milango ya mbingu kwa nini inafunguliwa? Milango ya mbingu inafunguliwa ili amali zenu, matendo yenu yawe ni makbula. Na ndiyo maana masaa yote hayo milango ya mbingu imefungwa. Masiku ya kawaida unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mawili: dua ikashanyanyuliwa, imma itafunguliwa milango ya mbingu iende juu, au la, milango haifunguliwi inarudi. Lakini mwezi wa Ramadhani la, kuanzia mwanzo milango ya mbingu iko wazi, imefunguliwa, ili amali zenu zozote mnazozifanya zinanyanyuliwa na zinakubaliwa. Na ndiyo maana Al-Allama Al-Majlisi kwenye Biharul Anwar juzuu ya 96 ananakili maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, kullu amali ibni adama huwa lah ghaira siyami huwa li wa ana ajzi bih, la ilaha illa Allah. Matendo yote ya wanadamu ni yao wao wenyewe. Mwanadamu anapotenda jambo lolote, malaika aliyekuwa naye huwa anamwandikia thawabu au anamwandikia madhambi, isipokuwa funga tu pekee, huwa li, funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo ninayejua ni malipo gani anastahiki aliyefunga. Kwa hiyo hata malaika hawajui thawabu za funga. Je, wakuandikie thawabu ngapi? Mwenyezi Mungu anasema ana ajzi bih, mimi ndiyo nastahiki kumlipa anayefunga. Na ndiyo maana amali zetu zote tunazozitenda kwenye mwezi huu zinakubaliwa. Kwa hivyo, kwa nini masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat? Sababu ya kwanza, matendo yetu ndani ya masaa yote 24 ya Ramadhan yanakubaliwa. Siku za kawaida inabidi uvizie vizie kwenye masaa ambayo yanaitwa ni saatul ijaba. Kwenye siku za kawaida huwa kuna siku maalum, kuna muda maalum, muda huo dua zinakubaliwa, lakini mwezi wa Ramadhani la. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat? Sababu ya pili, duauna fiha mustajaba. Allahu akbar. Ni kwa sababu dua zetu tunazoziomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan zinakubaliwa. Dua zetu zote tunazoziomba Saa yoyote, muda wowote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan zinakubaliwa. Sikuambii sasa uombe kwenye kile kipindi mwenyewe Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, inna lisaimi inda fitrihi da'watun ma turad, hakika ana mtu anayefunga, mtu aliyefunga, inda fitrihi, wakati wa kufungua kwake, dua ambayo hairudishwi. Kile kipindi cha futari, kile kipindi cha kula futari mpaka kipindi cha kusoma dua uliftitah, kipindi hicho cha kuchoka baada ya kunywa uji wa bada, baada ya kunywa uji wa muogo mwili hautaki, kipindi hicho ni kipindi ambacho da'watun ma turad, ni kipindi ambacho unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harudishi dua. Sasa sikuambii maombi hayo unayaomba kwenye muda gani? Unayaomba kwenye kipindi ambacho saatuhu afdalu saat, masaa yote ni afdalu saat, ni masaa bora kuliko saa jingine lolote. Allahu akbar. Jambo la dua ni jambo kubwa. Kwa hivyo dua zetu zinakubaliwa, na ndiyo maana ni afdalu saat, kwa sababu masiku mengine si kila saa inakubaliwa dua. Na dua, ndugu zangu, ni nini? Dua ni min anwa'i shukri lillah. Allahu akbar. Dua ni aina ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenyewe anasemaje? Mkishukuru la azidannakum, nitawazidishia. Ukiwa na tabia ya kumshukuru Mungu kwa neema aliyokupa, iwe ni kubwa, iwe ni ndogo, iwe ni ya aina gani, la azidannakum. Kwa hivyo dua ni aina fulani ya shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaliqu kulli shay, Mungu aliyeumba vitu vyote. Dua ni nauun min anwa'i tadhalluli, ni aina fulani ya kujidhalilisha. Allahu akbar. Raha iliyoje kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho hairuhusiwi kujidhalilisha kwa mtu yoyote. Almu'minu aziz, mu'min ana hishma, mu'min ana hadhi yake, huruhusiwi kuonyesha udhalili kwa mtu yoyote. Na ndiyo maana Sayyidi wa Maulaya Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, alikataa, hakukubali hata kidogo amkubali Yazid kwamba ndiyo kiongozi wa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaamini kumkubali Yazidi kuwa kiongozi wa Uislamu ni aina ya udhalili. Haiwezekani sharibul khamr, mlevi, qatilun nafsi almuhtarama, muuaji, awe ndiyo kiongozi wa umma, na mtoto wa Mtume Muhammad al-Imamu al-Hussein anakwenda kumwambia kuanzia leo wewe ni kiongozi wangu. Huu ni udhalili. La u'tikum biyadi i'taa adh-dhalil. Akawaambia baada ya kuambiwa kwamba atoe bai'a, akasema la, hata siku moja mkono wangu huu Siwezi nikautoa nikauweka mahali pa udhalili hata siku moja. Kwa hiyo hairuhusiwi muumini kuwa dhalili hata siku moja. We una karama, we una hadhi kwa Mungu. Walaqad karramna bani Adam, wanadamu tumewapa heshima, sio kama wanyama. We una hadhi kwa Mungu. Kwa hivyo hauruhusiwi kumpigia magoti yoyote vyovyote awavyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua, tunapokaa siku za mwezi wa Ramadhan, baada ya swala tukamlalamikia Mungu, tukamuomba Mungu, tunajidhalilisha kwake. Na hakuna kitu bora kama kujidhalilisha kwa Mungu, na hakuna kitu bora kama kuwa mtumwa wa Mungu. Na ni fahari Mungu kukuita mtumwa. Na ndio maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni fahari kubwa sana kwake alipoambiwa na Mungu, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Subhanalladhi asra bi'abdihi, amempeleka mja wake, mtumwa wake. Hii ni fahari kubwa kwa mtume. Na ndiyo maana Sayyidi wa Maulaya Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, alipojibu masala ya kifalsafa mbele ya Yahudi, Yahudi alipomuuliza kuanzia lini Mungu yupo, mata kana rabbuk, kuanzia lini Mungu yupo, Ali akamwambia wa mata lam yakun hatta yuqalu lahu mata kan, na kuanzia lini Mungu alikuwa hayupo mpaka unaniulizwa unaniambia kuanzia lini yupo. Kinachoambiwa kuanzia lini kipo ni kile ambacho kulikuwa na kipindi hakipo alafu kikawepo. Sasa Mungu yeye hakuna muda hayupo, vipi unasema kwamba Mungu kuanzia lini yupo? Yahudi akachanganyikiwa akamwambia, afanabiyun anta, hivi wewe ni mtume? Maana haya sio maneno ya kawaida. Angalia maneno ya Ali. Ali akajibu vipi? Akasema ana abdun min abidi Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Akamwambia mimi ni mtumwa, mimi ni mbeba viatu, mimi ni msafishaji miguu, mimi ni mtu ninayebeba birika ya maji Muhammad akitaka kutia udhu, mimi ni mtumwa wa Muhammad. Kuna fulani alipoulizwa akaambiwa wewe ni nani kwa Muhammad? Sema mimi ni kipenzi chake na ni mwenzake. Sayyidina Ali anasema la, ana abdun min abidi Muhammad. Kwa hivyo dua ni aina fulani ya kujidhalilisha, wal khushu'u li rabbil azim, na kumnyenyekea Mungu na kumnyenyekea Allah. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani, masaa haya ya Ramadhani yamekuwa ni bora kwa sababu dua zetu tunazoziomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakubaliwa. Tatizo ni mwanadamu, khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa maumbile yake anapenda haraka haraka ya mambo. Walaalla alladhi abtaa anni huwa khairun li liilmika biaqibati al-umur. Allahu akbar. Huenda wewe umeomba kwamba upate gari, Lakini mpaka Ramadhani imemalizika hujapata gari. Huenda Mungu anajua lau angekupa gari ungekuwa huji tena Kigogo kuswali. Hasa kwa kuwa jambo la swala ni jambo kubwa, Mungu anakunyima gari, anakubakisha uendelee kuswali. Lakini mwanadamu hatambui. Huenda wewe Mungu angekupa gari, kuna ajali ingetokea kwenye daraja la Ndoyo, ukapiga pindu ukavunja baadhi ya mbavu. Sasa kweli umemlia Mungu, Mungu naomba nipate gari nzuri ya kusafiria, gari yangu mbovu. Mungu hakupi. Kwa nini? Mungu hataki mbavu zako zivunjike. Kwa hivyo dua zetu zinakubaliwa katika mwezi huu. Duauna mustajaba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Bwana wenu niombeni nitawapeni. Kwa hivyo jambo la pili, dua zetu zinakubaliwa katika mwezi wa Ramadhan, ndiyo maana masaha yake yakawa ni afdalu saat. Lakini jambo la tatu, masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saatu tauba. Allahu akbar, ni masaa ya toba. Ya tawab tub alaina, nyimbo maarufu ndugu zetu wana Ahlus Sunna wanaisoma kutoka ni wadogo, tumefundishwa nyimbo hii. Ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ya kutubia. Ya tawab tub alaina mpaka mwisho. Kwa nini ya tawab tub alaina? Ni kwa sababu masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masaa ya toba. Usisubiri mpaka alfajiri saa 10 ndiyo muda wa kutubia. La, muda wote ni muda wa toba. Watubu ilaihi min dhunubikum, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Natubieni kwa madhambi yenu yote mliyokuwa nayo. Allahu akbar. Tubu ilaihi min dhunubikum, nyanyueni mikono na wala msikate tamaa. Sijui mimi nimefanya hivi. Wewe tubia na Mungu anakubali toba yako. Ha? Almuhimu toba yako iwe ni kama maneno haya yanayosema, ilahi tubtu ilaik. Hii ndiyo toba. Ilahi tubtu ilaik, Mungu nimetubia kwako. Waraja'tu ilaik, na nimerudi kwako. Wanadimtu ala ma fa'alt, na najuta kwa yale yote niliyoyatenda. Waazimtu azman akidan alla auda ila dhanb, na nimeazimia sintorudia tena makosa niliyoyafanya. Ilahi urzuqni taubatan nasuhatan qabla almaut, Mungu niruzuku toba ambayo sintorudia tena kwenye makosa. Toba ikiwa katika mazingira haya, ujue toba yako inakubaliwa, wala hakuna mushkili. Na tusisahau kusoma mwezi wa Ramadhan Munajatu Tawabin, Munajatu Tawabin ya al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, ambako ndani yake utaona uzito wa jambo la toba, uzito wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi in kana nadamu ala dhanbi tauba fa inni wa izzatika minan nadimin, Ewe Mola wangu wa haki, kama kujuta ndiyo kutubia, basi kwa nguvu zako kuanzia leo mimi najuta kwa tendo ambalo nimelifanya.
Wa in kana alistighfaru min alkhati'ati hittatan fa ana laka min almustaghfirin. Maneno mazuri makubwa ya toba unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo saa za mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mtume anasema saatuhu afdalu saat, masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masaa bora. Kwa nini? Kwa sababu katika masaa ya Ramadhan a'maluna maqbula, matendo yetu yanakubaliwa. La pili ni saatu tauba, ni saa za kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu, dua zetu zinakubaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika masaa yaliyoko ndani ya Ramadhan. Mwisho, naomba ni katika mambo haya ya kutubia na katika mambo ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwepo khatibu maarufu katika nchi ya Iraq, mwana wa chuoni akijulikana kwa jina la Said Mahmud al-Khunsari. Said Mahmud al-Khunsari alikuwa khatibu maarufu, na alikuwepo mwana wa chuoni mkubwa Ayatullah Nuruddin al-Iraqi. Huyu Nuruddin al-Iraqi alikuwa anajulikana akinyanyua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu hulia, na hususan katika salatu laili anapoleta lile neno al-afwa analia mpaka anakosa nguvu. Wanasema alikuwa huyu bwana chumbani kwake pale anaposwali akilia, basi nje watu wanapita wanasimama dirishani kusikiliza vile akisema neno al-afwa, yani Mungu nisamehe bure tu. Watu wanakaa madirishani wanasikiliza sauti yake vile anavyolia mpaka watu wanaathirika. Sasa Said Mahmud al-Khunsari akasema leo ngoja nikalale nyumbani kwa yule bwana nione anavyolia kwenye salatu laili yake na anavyoomba msamaha na katika dua yake anavyolia. Said Mahmud al-Khunsari akaenda kufuturu kwake mwezi wa Ramadhani kama huu, akaenda akafuturu. Baada ya futari watu wote wametoka, yeye akabakia mpaka ikafika wakati wa kulala. Sasa uwezo ukamfukuza mgeni, akaambia watoto wake, jamani, leteni blanketi huyu bwana, leteni mablanketi mawili. Yakatoa mablanketi mawili, moja la kwake la kulalia na moja la Shekhe Ayatullah Nuruddin al-Iraqi. Basi Said Mahmud al-Khunsari asema nikajitahidi siku ile nsilale ili nimuone huyu bwana akiomba dua na kwenye salatu leila anavyolia analia vipi. Asema nikajikaza, nikawa nimejifungua kidogo nachungulia ili nsilale. Asema nikabakia hivyo mpaka ukafika muda wa salatu leil. Yule bwana Ayatullah Nuruddin al-Iraqi akaangalia, alipomuona bwana amelala akasema amelala huyu sasa. Akanyanyuka, akanyata, akanyata, akaenda akachukua udhu vizuri, akaja akaanza kuswali. Basi akaswali mpaka akafika kwenye kunuti. Alipoanza neno al-afwa. Al-afwa tafsiri yake ni nini? Al-afwa tafsiri nzuri ni Kiswahili cha Arusha. Arusha, Kiswahili cha Kiarusha, wa Arusha wanasema we nisamee bure tu. Ya, nisamee bure. Ni tafsiri moja nzuri sana. Nini maana nisamee bure? Yaani mimi sistahiki kusamehewa. Yaani nimekosea waziwazi. Mimi nina kila aina ya mapungufu, kwa hiyo wewe nisamee bure tu. Ndiyo maana ya neno al-afwa, nadhania tafsiri nzuri. Sheikh Nuruddin al-Iraqi alipoanza al-afwa, al-afwa akaanza kulia. Anasema Said Mahmud al-Khunsari alilia mpaka akawa hawezi kufanya chochote kwa kusema neno al-afwa. Ndugu zangu wapendwa, masaa Tuliyonayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masaa, siyo masaa ya kawaida. Tujibidiishe, siku hizi ni chache, ni ayaman maadudat, ni chache mno. Tujitahidi kuondoa uvivu, kuondoa kujitia mambo mengi. Hayo mambo mengi tutakayokuwa nayo, moja iwe ni kumwabudu Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.